Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA leo Jumanne Disemba 17 mwaka 2019 imetoa taarifa kwa vyombo vya habari kufuatia mvua inayoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam kuanzia majira ya alfajiri. Taarifa hiyo inasema kwamba mamlaka ya hali ya hewa inatoa taarifa ya mrejesho kuhusu uwepo wa vipindi vya mvua kubwa katika maeneo mengi nchini. Mvua zinaendelea kusambaa katika maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na kanda ya kati. Hivyo tahadhari ya kuendelea kwa vipindi vya mvua kubwa inatolewa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Pwani, Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, Dodoma, Singida pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Hali hiyo imetokana na kuimarika kwa ukanda mvua na kusogea katika maeneo hayo kutokana na mwenendo wa mkondo wa baridi katika eneo la kusini mwa Afrika. Hali hiyo ya vipindi vya mvua kubwa inatarajiwa kuendelea hadi alasiri ya leo tarehe 17 Disemba 2019. Aidha, angalizo lililotolewa la vipindi vya mvua kubwa zinazoendelea katika baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya na Iringa, mikoa ya Ruvuma, Lindi, Mtwara pamoja na maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro liendelee kuzingatiwa. Wananchi wanashauriwa kuendelea kufuatilia utabiri wa saa 24 pamoja na tahadhari kila zinapotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania na kuchukua hatua. Hata hivyo, mbali na taarifa hiyo, maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam yanaripotiwa kukumbwa na mafuriko ikiwa ni pamoja na maeneo ya Jangwani, Tabata, Mwenge, Kariakoo, Mbagala, Tazara na mengineyo. Wakazi wa jiji hili wanasisitizwa kuchukua tahadhari ili kuepuka hatari zozote zinazoweza kusababishwa na mvua zinazoendelea. Kutoka Daily News Digital tutaendelea kuletea updates zote kuhusiana na mvua hii kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Cha muhimu ni wewe kusubscribe na kukaa karibu na channel hiyo, lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za Habari Leo, Daily News na Sport Leo, pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.